فرش التراب يضمني وهو غطائي، حول الرمال تلفني، بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقاء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminnah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Wasikilizaji wetu wapenzi, ndugu katika imani, tukiwa katika maingilio ya kufahamu mengi yatakayopitika na yatakaokuwa baada ya kuondoka kwetu katika maisha haya ya dunia, tukikusudia hukumu zote zilizokusanywa za jeneza na zinazomhusu maiti. Usishtuke kwa uchangulizi huu, isipokuwa twataka kujua mambo yalivyo kabla hatujafika huko. Tunataka kujua mambo yatakayompitia mwanadamu akianza maisha ya huko. Kwa hivyo ni pakusoma sisi kusoma huko kulivyo kwa kule kufafanuliwa kwetu na kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani na bayana ya pozo ya kutosha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daru dunia ni hayatu dunia, nyumba ya dunia ndiyo yenye maisha ya hili jina kuitwa nyumba ya dunia. Kwa hivyo ni hayatu dunia, maisha ya dunia. Maisha ya dunia yalituanzia sisi kutoka wapi? Alhayatu dunia hiya min khalqi Adama, maisha haya ni toka kuumbwa kwa Adam, hatta mauta kulli albashari, mpaka kufa viumbe vyote, wa qiyama yaumi alqiyamati, na kusimama siku ya kiyama. Ama alhayatu dunya likulli wahidin minna, ama maisha haya dunia likulli wahidin minna, ni ya kila mmoja wetu. Ndipo tukapewa amri na Mungu katika Qurani tukufu kwa kutuambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, lakini akasema wala tansa nasibaka minad dunya. Ukiitazama hii aya ni dunia na akhera. Kuweko duniani tusisahau mafungu alotupangia Mungu, lakini malengo yaweko kwenye asili ya maisha ya kudumu. Kwa hivyo alhayatu dunya likulli wahidin minna. Tayib, famin wiladatihi, ni kutoka kuzaliwa kwake mtu, ila mautihi, mpaka kufa kwake. Faman mata, yoyote mwenye kufa, qamat qiyamatuhu, basi kiyama chake huwa kimeshasimama. Kwa maana gani? Ay yara ma lahu min khairin, ataona alionayo katika khairi, wama alaihi min shari, na atakaokuwa nayo kwenye mateso ambao ni kutokamana na shari. Min mautihi, atayaona hayo toka kufa kwake. Kwa hivyo hapa kwa ufahamu, wallahu alam, toka uko kwenye kitanda kwenye sakaratul maut, huwa wewe ushajiona ulivyo kwenye safari ya mbele katika kuikata kwako dunia na kuelekea huko. Ushaona ishara ikiwa ni ishara ya kheri kwako kwenye safari hii, ama ishara ambayo haitakuwa ya kheri kwenye safari hii kuianza kwako. Ndugu zangu katika imani, hadhihi alhayatu allati naishuha, huu uhai ambao sisi tunaishi sasa alan, hiya fatratu ikhtibarin wa mtihani, ni kipindi tu cha maonjo na mitihani peke yake. Walaysa aktharu min dhalika, hakuna zaidi ya hilo, ni mitihani tu na maonjo tofauti tofauti kutoka kwa Mola wetu. Wama khalaqana Allahu fiha, na hakutuumba Mwenyezi Mungu katika uhai huu wa dunia illa lifatratin muaqqatatin, isipokuwa kwa kipindi tu kichache cha wakati anaojua Mungu. Liyatimma tahdidu makanati kulli fardin, ili itimie mipaka ile alowekewa kila mmoja, ala asasiha, kwa misingi yake. Bal lam yakhluqi llahu lmauta, bali Mwenyezi Mungu hakuyaumba mauti, wal hayata, na uhai, illa lihadha libtilai, isipokuwa kwa maonjo haya na kwa mitihani hii. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaanza kwa kujitukuza, na hakuna aliyetukuka asiyekuwa yeye, kwa kusema tabaraka alladhi biyadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye ufalme uko mikononi mwake na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Alladhi khalaqa almauta walhayata, ambaye ameyaumba mauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awaonje nyinyi na kuwafanyia nyinyi mitihani, nani katika nyinyi atakuwa na amali mzuri na atatenda amali mzuri sana. Wa huwa al-azizu al-ghafur, na yeye Mwenyezi Mungu ana sifa hizi: al-azizu, mwenye nguvu, al-ghafuru, msamehevu, mwenye kusamehe, mwenye kughufuru dhambi na kughufiria waja wake dhambi. Sasa ndugu zanguni, wadunia tabiatuha, hii dunia tabia yake ghararatun, ni danganyifu sana, ni yenye udanganyifu, yenye kudanganya wengi, si wote. Taghuru linsana, hundanganya dunia mwanadamu. Ndipo ikaja katika Qur'ani tukufu ya sisi tusighurike wala tusidanganyike na maisha haya ambayo ni gharara. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasiwaghuri nyinyi maisha ya dunia. Kisha pia kuna msukumo mwingine wa kughuri, wala yaghurrannakum billahi lgharur, wala asiwaghuri nyinyi, asiwadanganye nyinyi kwa Mwenyezi Mungu mwenye kughuri mdanganyifu ambaye ni shetani. Kwa hivyo huu ni mtihani mkubwa katika dunia hii. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye uhai pia akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwa kuwa mwanadamu huvutwa kwa mivukuto ya udanganyifu wa hii dunia, na kuna msukumo mkubwa wa udanganyifu wa mdanganyifu ambaye ni shetani. Dunia hii ambayo watushghiluhu biahdathiha, humshughulisha mwanadamu kwa yenye kunzukia, kwa yale matokeo yake. Watughriquhu fi tafasiliha, na humgharikisha mwanadamu katika tafasili zake, huu uhai wa dunia. Fatulhihi an masirihi wa akhiratihi, ikamghuri yeye na ikamdanganya yeye katika marejeo yake mwanadamu ya asili Na akhira yake ambao ndiyo siku ya mwisho ya kuondoka katika dunia hii, na tutakuja kuwafafanulia kwa nini kuitwa yaumul akhira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika kutubainishia kwamba tabiatul hayati ghararatun taghurru ala linsan wa tushghiluhu biahdathiha wa tughriquhu fi tafasiliha fatulhihi an masirihi wa akhiratihi. Yaqulu lmustafa salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, la yazalu qalbu lkabiri shaban fi ithnatain, haukuwatakuwa moyo wa mtu mzima, moyo wa mzee haukuwatakuwa mbarobaro kwenye mambo mawili. Mtu mzima siku zote huwa barobaro kwenye mambo mawili, fi hubbi dunia, katika kuipenda dunia, wa tulil amali, na matarajio marefu. Ni hadithi aliyoipokea Bukhari, na pia pana riwaya ya Muslim inayosema qalbu sheikhi shabun ala hubbi ithnatain, moyo wa mtu mzima ni barobaro kwenye kupenda mambo mawili, tulil hayati, urefu wa maisha, wa hubbil mali, na kupenda mali. Na ni kweli hapo mtu mzima hajioni ni mtu mzima, hujihisi mwana, ni barobaro kwenye mawili hayo. Matarajio kwake huwa mengi na marefu, japo kuwa atakosa tahqiqul amal, kule kuhakikisha yale matarajio kunakotakiwa kwa mwanadamu, matarajio yake ayahakikishe kwa amali mzuri, lakini huwa ni mwana na akawa na matumaini ya maisha marefu na matarajio mengi. Kwa hivyo naqulu laka haqiq amalaka wa haqiq rajaaka, hakikisha matarajio yako, hakikisha lile ulilolitarajia. Na kwenye tulul yani al-amal, na kuipenda dunia, ipende dunia kwa kiasi cha mapenzi yako, isiwe sababu ya kuivunda akhira yako. Wabtaghi, umeambiwa hivyo, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Hatuna budi sisi tumebakishwa kwa kuletwa kwenye dunia hii, lakini elewa malengo ya sisi kuwekwa kwenye dunia hii, lengo hasa litakiwalo kwako ni lipi? Kwa hivyo mwanadamu mzee siku zote huwa barobaro kwenye mawili haya, hubu dunia wa tulul amal, kuipenda dunia na kuwa na matarajio mengi. Hakikisha hayo matarajio yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala yawman li Abi Dharr, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, atara anna kathrata almali huwa alghina, hivi wewe waona wingi wa mali ndiyo utajiri? Hivi wewe waona wingi wa mali ndiyo utajiri? Mtume sallallahu alaihi wasallama amuuliza sahaba wake, innamal ghina ghina alqalb, hakika si jambo lingine, utajiri ni utajiri wa moyo. Walfaqru faqru lqalbi, na ufukara ni ufukara wa moyo. Sikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampa taalimi sahaba wake mtukufu Abi Dharr al-Ghifari, kisha akamwambia man kana alghina fi qalbihi, yoyote ambaye kutosheka utajiri utakuwa kwenye moyo wake, fala yadhuruhu ma laqiya min ad-dunya, hakutondhuru yeye chochote atakachopambana nacho katika dunia, kwa sababu moyo wake unakanaa, moyo wake unashibe, umeshiba, umeshiba kiimani, umeshiba kwa kukinai, Basi aloshiba kwa imani na kushiba kwa kanaa, huo ndio utajiri wa kushinda utajiri, na huyo ndiye tajiri wa kushinda matajiri. Fala yadhuruhu, basi akiwa na utajiri wa moyo na ufukara ukawa ni ufukara wake wa moyo, fala yadhuruhu ma laqiya min ad-dunya, hakuna kitakachondhuru yeye hata kitakachopambana na yeye katika dunia. Waman kana alfaqru fi qalbihi, sasa angalia hapa, yule ambaye ufukara utakuwa kwenye moyo wake, fala yughnihi ma akthara lahu fi dunya wa innama yadhurru nafsahu shuhuha. Waman kana alfaqru fi qalbihi, na yule ambaye ufukara uko kwenye moyo wake, fala yughnihi ma akthara lahu fi dunya, hakuna kitakachontosha yeye namna atakapokuwa na ziada na wingi katika dunia. Wa innama yadhurru nafsahu shuhuha, si jambo lingine itakaoidhuru nafsi yake ni ubakhili wake. Lakini alokuwa na utajiri wa moyo, alokuwa na ufukara kwa moyo wake, hakuna kitakachondhuru katika dunia hii. Hii ni hadithun sahihun rawahu an-Nasai wa sahahahu al-Imamu al-Albani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Sikiliza akasema tena, man kanat niyatuhu talaba al-akhirah, yoyote ambaye nia yake ni kuitaka akhira. Sikia vizuri, yoyote ambaye nia yake ni kuitaka akhira, jaala Allahu ghinahu fi qalbihi, Mwenyezi Mungu ataufanya utajiri wake kwenye moyo wake, kwa sababu lengo lake si dunia, yeye lengo lake ni akhira. Wajamaa lahu shamla, Mwenyezi Mungu atamkusanyia umoja wake, kuwa hakutapatikana farakano kulingamana na nia yake. Wa atathu dunya wa hiya raghima, na hii dunia itamjilia ikiwa imedhalilika. Si yeye kudhalilika, kujidhalilisha kwa dunia, bali dunia itakuwa dhalili kwake kulingamana na alivyojijenga moyo wake. Sikiliza kinyume cha hapo, waman kanat niyatuhu talaba dunya, na yule ambaye nia yake ni kuitaka dunia, jaala Allahu alfaqra baina ainaihi, Mwenyezi Mungu ataufanya ufukara uko matoni mwake, namna atakavyopiga vishindo ili awe tajiri kama matajiri, basi ufukara ndio utakaokuwa mbele yake, na atakachokipacha kile alichomwandikia Mola wake. Kwa hivyo hana mja kuipasua kifua kujifikisha ambapo Mungu hakumfikisha, ama kutaka kufika walipofika walivyofikishwa na Mola. Wewe kazi yako muombe Mungu tu katika fadhila zake Mwenyezi Mungu, inna Allahu dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa sana. Wasalullaha min fadlihi, lakini kitakachokufikia wewe ni kile alichokuandikia Mungu wako kwa siku kukipata. Sasa ikiwa nia kuitaka dunia, ufukara utaweko mbele ya macho yako. Washattata alaihi amrahu, na Mungu atalitangaua tangaua jambo lake, kwa maana kulifarikanisha jambo lake. Wala yatihi minha illa ma kutiba lahu, hakitomjilia hakitomfikia isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemwandikia. Hadithun rawahu Ibn Majah fi sunanihi wa sahahahu al-Albani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi yake al-Qudsi al-Jalil asema, yoyote mwenye kuipenda dunia atakuwa ameupenda uhai, na mwenye kupenda uhai atakuwa ni mwenye kupenda mali, Na mwenye kupenda mali hatari yake hatakumbuka mauti, na asokumbuka mauti atatoka duniani bila toba, na mwenye kutoka duniani bila toba Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo, waliyadhu billah. Kinyume chake mwenye kuibughudhu kwa kubughudhu mambo yake, mwenye kubughudhu dunia atakuwa ameubughudhu uhai, mwenye kubughudhu uhai atakuwa hakuyaweka mali mbele. Na ambaye hakuyaweka mbali mbele, basi ulimi utarutubika kwa kutubu kwa Mola wake. Na mwenye kutubu kwa Mola wake bila shaka atatoka dunia hii akiwa na nguo ya toba, na mwenye kutoka kwenye dunia hii na nguo ya toba, basi milki yake ni Mwenyezi Mungu kummilikisha pepo kwa kumuepusha na moto. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, mwenye kuepushwa na moto na kuingizwa na peponi, mtu huyo hakika amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe tu za kughuri na za kudanganya. Fatalibu dunya, mwenye kuitaka dunia, la yashba'u wala yastarihu, hashibi wala hastarehe, hashibi namna atakavyopata shibe, wala hapumziki na kupata raha na starehe namna atakavyojistarehesha. Falaisa fi dunya raha, ndugu zanguni, hakuna raha katika dunia, yani raha ile ya uhakika ya umakinifu wa kihakika, raha isiyokatika na umakinifu usiokatika. Ndilo kusudio ndugu zanguni katika imani, kusema haina raha dunia. Waweza kupata kauli raha zote hizi wanazostarehe watu. Kusudio la maelezo ni raha ya kudumu ya kubaki daima dawama katika uhai wa ambao hauna nihaya, kwenye uhai uliodumu wenye kuendelea wenye kubaki, ndilo kusudio. Ndipo alipoulizwa Alimamu Ahmad, suila Alimamu Ahmad, mata yajidu labdu ta'ama al-imana, mata yajidu labdu ta'ama al-iman, lini mja hupata tamu ya imani? Hii imani ina ladha yake, hii imani ina tamu yake. Je, umepata wewe tamu ya imani? Huja maelezo mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutufafanulia sisi kiini cha maana ya kitu, ili tuzidi kuwa na pupa akulifanya lile jambo lililotoa mwangaza ya neema, pengine mtu akawa anafahamu utamu kwa maana mengine, na ukawa kuna utamu mwingine uliofunganishwa kidini. Mfano, Mtume kusema, yani mtu lazima awe na tamu ya imani. Pale aliposema mwenye kupenda kwa ajili ya Mungu, kutukia kwa ajili ya Mungu, kumpa mtu kitu kwa ajili ya Mungu, kumnyima mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtu huyo amekamilisha imani. Yalikuja maelezo ya kwa kwenye kutuelezea kusema na mja hawezi kupata tamu ya imani isipokuwa awe hivyo. Na hapa katika kuulizwa Alimamu Ahmad, mata yajidu labdu ta'ama aliman, qala inda awali qadami yadauha fi ljanna, kwenye nyayo ya kwanza atakaoiweka peponi. Ile kuinua mguu, kuweka mguu kwenye pepo, mguu wa kwanza, nyayo za kwanza kuziweka kwenye pepo, basi utapata utamu wa imani yako. Angalia Almaqsadul Arshad katika kujibisha Alimamu Ahmad. Ni kweli peponi ndiko kwenye umakinifu wa kudumu, peponi ndiko kwenye raha za kudumu, peponi ndiko kwenye maisha ya kudumu, peponi ndiko kwenye utulivu wa kudumu. Hapa pamefanywa kukosekana yote hayo kiasili na kihakika, Ibtilaan min Allahi wa ikhtibaran liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, ni mtihani. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun fi dunya walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Falmu'minu mu'min yusabiqu zamana fi hadhihi alhayat, ni ashindane na nyakati na wakati na zama katika uhai huu, lengo liwe liyajnia alhasanati, ili apate mavuno ya kuvuna mema, wayataqarraba ila Allahi, na akurubie kwa Mwenyezi Mungu, kay yafuza fi hadha alikhtibar, ili apate kufuzu kufaulu kwa maonjo haya na kwa mitihani hii. Wa hakadha, na hivi ndivyo ilivyo, iendelee ilivyo itakiwavyo, ila an yaqtariba almautu minhu, mpaka mauti ya kurubie kwake, wayushika ala rahili, na kukurubie kule yeye kusafiri, an hadhihi dunia, kusafiri safari ya kutoka kwenye dunia hii kwenda kwenye maisha mengine, safari ambao haina kurudi tena, kwa sababu safari ya dunia mji kwa mji, nchi kwa nchi, pahala kwa pahala, zote hizi zimefungamana na maisha ya dunia hii. Kwa hivyo ikiwa nchi kwa nchi kwenye ulimwengu mzima, kwa maana tuko duniani, basi hii ni safari ya mtu kuwa na matarajio kwenda na kurudi. Likipicha la kupicha kwenye safari hii ya maisha ya dunia, fabiqadai llahi wa qadari wa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu ma shaa Allah kan wa ma lam yasha lam yakun qaddara Allahu wa ma shaa faal. Lakini kwenye moyo wa kila mwanadamu ni kwa kuwa akiondoka Kenya kwenda Tanzania, yeye anao kwenye moyo wake ya kwamba atarudi Kenya kutoka kwenye nchi jirani ya Tanzania, kwa sababu ya kwenda na kurudi ni mafungamano ya maisha haya, na katikati hupicha kadhaa ya Mungu na kadari yake, ikiwa umenielewa. Lakini maisha ya huko ni maisha ya kwenda tu. Sasa basi, kwenye mtihani huu mwanadamu awe kwenye mfumo ya kuwa akurubia mauti na kukurubia kusafiri kwenye dunia hii, akisha kuingia akhira, basi ndio ashakachikiwa na yote, hana safari ya kutoka akhira kuja duniani tena, wala hana amali ambayo atarudi tena duniani aifanye kisha ende akalale akhira. Idha mata ibnu adama nqata amaluhu illa min thalathi, atakokuja mbele. Wa madha ba'da dhalik, sasa lipi baada ya hapo? Baada ya kuwa tayari ushasafiri kuondoka ulipo kwenda atakapo Mungu, madha sayahduthu ba'da dhalika, yatazuka nini baada ya hapo? La yadri, hajui. Walakin bitakidi sayantahi kullu shay, lakini kwa uhakikisho ndugu zangu, ni kila kitu kitakwisha, kila kitu kitakoma. Likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun, kila habari itapata utulivu na hii dunia itapata mwisho, na ikipata mwisho kisha dunia wallahi billahi itakuwa tupu. Ndipo kwenye ahkamul janaiz harakatu dawa ikaanza kwa mfumo huu, yajueni yaliyoko, yatakayokuwa, yanavokuwa, ili sisi tujiandae huku, ili tukimtia mtu uko kwenye ugonjwa wake, ni ugonjwa wa safari mpaka kukata roho yake mpaka kuzikwa kwake, ahkami zimekusanywa na sharia yetu na wanavyuoni wetu kwenye jambo gani, yajue yaliyoko kabla hujaenda, Ndipo tukaingia kwenye mfumo wa kinamna hii katika kitabu Aljanaiz. Walau anna idha mitna turikna, lau sisi tukifa tutaachwa tu, lakana almautu rahata kulli hai, basi mauti angekuwa raha kila mtu, lakini si hivyo. Walakinna idha mitna buithna, lakini sisi tukifa tutafufuliwa. Wanusalu ba'da dha an kulli shay, na baada ya hapo kufufuliwa tutaulizwa kila kitu. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, man jaala alhumuma hamman wahida, yoyote alofanya humum, dhiki nyingi, matatizo mengi, balaa mingi, misiba mingi, akafanya ni msiba mmoja tu, ndhikizi moja tu, ni hamu moja tu. Hamma almiad, man jaala alhumuma hamman wahida, ikawa ni hamma almiad, ile ham dhiki za ile ahadi na miadi aloiweka Mungu ayeye kukutana na wewe. Sikiliza, jaala Allahu saira humumihi, Mungu atafanya humumi zake nyingine atatosheleza Mwenyezi Mungu. Kafahu Allahu saira humumi. Kwa nini? Kwa sababu dhiki zote, hamu zote amefanya hamu moja tu, hamma almiad, ya kukutana na Mungu. Mungu atamtosheleza kwenye humumi zake nyingine. Nyingine kisha sema waman tashaabat bihi lhumumu, na yule ambaye hamu nyingi zimetoa vitagaa kwake, kila mwelekeo, kila jambo liko kwenye moyo wake, min ahwali dunia, katika hali nyingi za dunia. Lam yubali llahu fi ayi audiyatiha halak, Mwenyezi Mungu hatojali ni kwenye jangwa gani ambalo mtu huu ataangamia. Fikra zako ziweko kwenye yaumul miad, fikra zako ziweko kwenye yaumu uqufika amama rabbil izza jalla jalalu rabbil alamin, ambaye atakuuliza wewe peke yako kuhusu yote kwenye dunia, hutaulizwa la kumhusu mwenzako. Kwa hivyo kuwa makini sana, kuwa makini sana ya kuvutwa na yoyote kwenye lolote, kwenye uhalifu ambao haumridhi Mwenyezi Mungu, kwani kesho hutasimamishwa wewe na mwenzako, utasimamishwa peke yako, na utakapoulizwa ikiwa ulipotoshwa, kwa nini kukubali kumuandama huyu kwa fikra atakayoitaka bila ya kuwa na mawazo ya kuwa yuko Mungu atakayekusimamisha wewe peke yako na atakuuliza maswali. Amali yako haifungamani ya kulipwa na mwenzako pamoja na mwenzako, wala amali ya mwenzako haifungamani ulipwe na wewe. Kila mtu atalipwa kwa alilolitenda, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Hii hadithi man jaala alhumuma mpaka mwisho alipokea ni Ibnu Maja fi sunanihi wa hasanahu al-Albani. Wa qad kathura fi al-Quran, kumekuwa nyingi sana katika Qurani, imekuwa mingi sana katika Qurani. Dharbul amthali, mifano mingi, lilhayati dunya, ya maisha haya ya dunia, watarifu biha, na taarifa ya kuhusu hii dunia, mifano ni mingi. Wa wasfuha walhadafu minha, na wasfu wa dunia, kusifiwa dunia kwenye Qurani na lengo la kutokamana na dunia. Kwa hivyo kuwa makini sana. Pia kwenye Qurani ikazungumza wa min khalqil bashari, kuumbwa mwanadamu na malengo aliloumbiwa, Hatta la yaghtara albasharu bihadhihi dunya, mpaka mwanadamu asighurike na kudanganyika na dunia hii na mishawasha na vishawishi, na wenye kushawishi ni wengi sana katika dunia, na wenye kutia wasiwasi wengi, na katika jumla ya hao ni wale waloletwa kwa malengo ya ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na hapo hapo tukaambiwa wa min sharri hasid, kul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri lwaswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannas. Mitihani mikubwa. I'lamu, jueni, annama alhayatu dunya, kwamba uhai wa dunia, laibun, ni michezo mingi tu, mchezo, walahun, na upuzi tu, wazinatun, na ni mapambo, watu kushindana kwa mapambo, watafakhurun bainakum, na ni kujifakhirisha tu baina yenu, kila mmoja ataka kumuonyesha mwenzake upanufu wake wa raha zake na utajiri wake. Watakathurun fil amwali wal auladi, na kushindana kukithirisha na kukusanya kwa mali na watoto. Lakini elewa humfano, kamathali ghaithin, ni kama mfano wa mvua. Ajaba alkuffara nabatuhu, uliowafurahisha wakulima mimea yao. Mvua ikinyesha ardhi hunawiri na mashamba huamirika. Valoamirisha mashamba ni wakulima, ndio huona furaha kwa kuona mashamba yao yameamirika. Ndiyo mfano tulopigiwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu kuhusiana na dunia hii. Lakini thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha huja ikakauka ukaona ile mimea imepiga manjano, rangi ya manjano. Thumma yakunu hutama, mara mimea ile ile yakawa mabua. Wa fil akhirati, na katika akhira, adhabun shadidun, pana adhabu kali. Na ni kweli adhabu isifiwe ni kali, kwa sababu yeye mwenye kutoa adhabu hii ni shadidul iqab. Wa maghfiratun min Allahi, na kuna maghfira ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ni kweli kwa sababu yeye ni wasi'ul maghfira. Fallahu shadidul iqab wa huwal ghafurur rahim. Wa ridwanun, na kuna radhi kesho akhira. Na ukipewa radhi, starehe zote, uzuri wote hautashinda radhi za Mwenyezi Mungu kukupa wewe, kwa sababu wenye kutiwa peponi. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaendea na waulize, na katika kuulizwa waone ya kwamba kuna nini tena tutakachokitaka kwako Ilahi. Mwenyezi Mungu awe amebakisha kuvisha rehma zake kuwavisha wao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awavishe radhi zao. Haya yote yatapatikana akhira. Wamal hayatu dunya, haukuwa uhai wa dunia, illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe za kughuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba kwa unyenyekevu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuyajueni yaliyoko ili tujiandae kwa kwenda huko, na ngazi ya pekee ni mauti. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.